Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabb as-samawati wa Rabb al-ardi wa Rabb al-arshi al-azim, Rabbana wa Rabb kulli shay, faliqul habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injil wal Qur'an, anta akhidhun binasiyati, anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, usikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallah azza wa jalla. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aifanye kazi hii ya kusimama hapa juu ya mimbar tukufu iwe nyepesi kwangu, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu, ili nyinyi waumini wenzangu mpate kuyaelewa yale machache atakayonijalia kuyawasilisha kwenu. Nianze na kuwahusia kama ambavyo ninajihusia mimi mwenyewe, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Anfal ambayo ni sura ya 8 katika ile aya ya 24 anasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu Allah walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake pale anapowaita, anapokuiteni kwa jambo ambalo litakupeni uhai. Kwa maana aya hii inatuambia Allah na mtume wake wanapotuita tumuitikie, kwa sababu katika wito huo kuna mambo yanatufaa katika maisha yetu. Najueni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yahul, hukaa kati ya mtu na moyo wake, na kwamba kwake yeye tu ndio mtakusanywa. Sasa Allah na mtume ndio anatuongoza katika maisha. Allah ndio anajua kipi kinatufaa katika maisha na kipi hakitufai, si akili zetu wala mawazo yetu wala mawazo ya mtu mwingine. Sasa hii ya Allah kuwa kati ya mtu na moyo wake ni kwamba mabadiliko yaliyomo katika moyo ndio yataamua wewe upate nini katika maisha yako ya hapa duniani na ya akhera, kwa sababu moyo ndio umeficha siri ya mtu, na hapo hapo ndipo imejificha imani, na hapo hapo ndio imejificha takwa. Sasa leo mimi nataka niitike wito wa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kwamba tuzielezee neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba saa nyingine kuzielezea neema za Mwenyezi Mungu kunamfanya mtu atafakuri na kweli kurejea kwenye imani.
Na mada yangu itakaa katika neema kuu moja, kwa sababu kuna neema kuu mbili, uhai na uzima. Kuna uhai na kuna uzima. Uhai kwa maana ya life ni swala la wakati, ajala musamma, uko hapa kwa muda uliopangwa. Uhai unaendana na wakati. Uzima sasa mnazungumzia afya. Unaweza kuwa na uhai usio na uzima. Mnazungumzia afya, na hii afya au sekta ya afya leo ndio itakuwa mada yangu kuu, maana mada inasema Qur'ani na maisha yetu ni jinsi gani Allah huwa anatuponya. Kwa sababu kwa hali ya kawaida mtu ambaye hamwamini Allah, ukimwambia Allah ndiye anayekuponya na kuona wewe zuzu, Allah ananiponyaje na wewe anakuponyaje? Ungekuwa unaenda hospitali, kule hospitali yuko Allah kule, naona kule madaktari watu wamesoma bwana, wana elimu zao, wewe unaambia mimi naponywa na Mungu. Sasa wewe umwa alafu ukae useme Mungu atakuponya, wanakuwa hawaelewi. Sasa mada kama hii inaeleweka na watu wawili. Mada hii ukimwelezea muumini anaielewa vizuri sana na inamuongezea imani. Lakini wengine wanaoweza kuelewa mada hii ni wale wenye elimu. Mwenye elimu aliyejaliwa elimu, hata kama hana imani, basi mada hii inaweza ikamjenga kiimani, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema, wayara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq wa yahdi ila tariqil azizil hamid. Allah anasema waliopewa elimu, wale waliojaliwa kupata elimu wanaona ya kuwa ulioteremshiwa we Muhammad kutoka kwa Mola wako mlezi ni kweli, na mambo haya yanaongoza kwenye njia ya mwenye nguvu na mwenye kusifiwa. Mungu anasema mtu mwenye elimu ukimpelekea aya miongoni mwa aya za Qur'an zinazogusa eneo la elimu yake, anajua hii Qur'an itakuwa ni kweli, kwa sababu inachokieleza ndio mimi nimekisoma kwa undani, alafu hapo kimeelezwa kwa urahisi sana. Na moja ya lengo la Qur'an ni kuwafanya wajuzi waongoke, na ndio maana sisi huwa tunaambiwa Iqra, amri ya kwanza ni kusoma. Ukisoma utapata elimu, na upata elimu ukielezewa mambo ya kiimani unaelewa haraka sana. Mambo ya kiimani ukiongea na zuzu au mwehu inakuwa shida. Kwa hiyo moja ya lengo la Qur'ani kuwafanya wajuzi waongoke. Katika surati Al-Hajj aya 54 anasema waliya'lama alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbik, na ili waliopewa elimu wajue ya kuwa hii Qur'ani ni kweli, ni haki inayotoka kwa Mola wako. Fayu'minu bihi, ili basi wapate kuiamini. Fatukhbita lahu qulubuhum, na nyoyo zao zipate kutulizana. Na hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayewaongoza wenye kuamini kwenye njia iliyonyooka. Kama huna imani, hata wewe umesoma vipi, wewe ni bure. Niingie kwenye mada. Naanza na maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Bahati nzuri maneno hayo Imamu ameanza hapa kabla akayagusia, na mimi napita mle mle kama alijua napita wapi. Vipi Allah anakuwa ndio anayetuponya? Nabii Ibrahim anamzungumzia Rabbil Alamin, mlezi wa walimwengu. Akataja mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyanukuu na kuyaleta tena sisi leo tunasoma. Anasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, ambaye ndiye aliyeniumba na yeye ndiye anayeniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, na ndiye ambaye ananilisha na ananinywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, na ninapougua yeye ndiyo anayeniponyesha. Ninapopata maradhi yeye ndiyo anayenitibu. Ninapoumwa yeye ndiye anayeniponya. Mada iko hapa.
Hapo ndio nimepatia mstari. Hii iko katika surati Shuara, anzia ile aya 78 ushuke mpaka 82, unaweza kukutana. Narudia tena, Ash-Shuara ni sura ya 26 hii, aya 78 mpaka 82. Muislamu kamata hiyo, ikiwezekana ukirudi nyumbani ukairejee. Watu hatukamati aya za Mwenyezi Mungu. Mtu akihitaji namba yako hapo unamtajia tarakimu 10, 0688 773344, na hazisahau kwa sababu anataka kukukopa. Ila aya za Allah tarakimu 4 tu. Sasa tukirejea maneno haya Nabii Ibrahim alayhi salam, wa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapoumwa yeye ndo anayeniponya. Binadamu amezungukwa na neema nyingi sana, lakini vile vile amezungukwa na hatari nyingi sana. Kuna neema, kuna hatari. Neema nyingi na shari nyingi. Nikianzia hapo, wewe maisha yako yanategemea maisha ya viumbe wengine. Maisha yetu yanategemea viumbe wengine, tunategemea mimea. Ukifika sokoni ukikuta nyanya, michicha, sijui nini, magimbi nini, ujue mimea pale imekufa, ni viumbe hai. Mimea inakufa ili wewe uishi. Ng'ombe wa watu wanaishi huko. Kipita huko unakuta nyama zimetundikwa huko, ni ng'ombe wale wamekufa. Samaki wa watu wamekufa ili wewe uishi. Kunguni wangekuwa hawafi, ungelalaje wewe? Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo ahsanu amala ipo, unauaje? Mpaka jinsi ya kuua tumefundishwa, kuna kuua kuzuri, kuna halali na kuna haramu. Ayyukum ahsanu amala. Huyu mnyama wa watu kafa, unamla ni halali? Kuna amali njema hapo na amali mbaya, utapimwa hapo. Mkuta mzee wa watu yani anakwisha, tukimwangalia pale godoro lake limejaa kunguni, wanamng'ata, inabidi uue ili umuokoe maisha yake. Toka mzee kwanza, unaua kunguni tena kwa maelfu, muuaji wewe, lakini unaua vizuri. Sasa kama maisha yako yanavyotegemea viumbe hai wengine, wapo viumbe hai wengine nao wanategemea maisha yako wewe. Yaani ili wao waishi, huo mwili wako huo ni muhimu sana, ndio mazingira yao wao ya kuishi. Yaani wewe ukiwa unakufa na wao wako hatarini. Kwa tumezungukwa na viumbe hatarishi. Viumbe hawa leo naona kuna madaktari, nadhani wao wananielewa vizuri sana, wenyewe wanawaita pathogens. Pathogens, viumbe hatari wametuzunguka kila mahali. Pathogens kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa musabibati al-amrad, visababishi vya maradhi. Yaani tumezungukwa na viumbe halafu hatuwaoni. Wengine tunawaona, wengine tunawaona akina mbu, akina nani, kambu unakaona, alafu ni kidudu, yani ukikifanya hivi tu kiwe kwisha. Lakini hilo kofi mtu atakalompiga mbu wa watu, hilo kofi yeah. Basi kwa hiyo wallahi la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Mwenyezi Mungu haoni haya kukupigia mfano wa mbu na kilicho juu yake, mfano wa mbu. Mbu kidudu kinachoishi siku kadhaa kinakwisha, yaani maisha yake wiki tatu. Ukikuta mbu ana wiki tatu, mzee huyo. Lakini vita vyake hivi, malaria. Tanzania bila malaria inawezekana vita sasa, masilaha, madawa ya kupuliza, vyandarua vya dawa, mashirika ya kupambana na malaria, viwanda vya kutengenezea sijui madawa gani, dawa za kunyunyiza. Hivi vitu mnapambana na nini nyie binadamu, nyie nani? Mbu, mbu na hatumalizi.
Wewe ndio Mwenyezi Mungu bwana. Tumezungukwa na bakteria, tumezungukwa na fungus, tumezungukwa na virusi, tumezungukwa na plasmodia, maparasites. Wote hao wanakunyemelea wewe tu. Wote hao. Kwa maana nyingine nataka niwaeleze, saa zote binadamu ni mgonjwa tu. Unakuwa na maradhi hayajajitokeza tu, lakini una maradhi. Yanapozidi ndio unaenda kuwaona watu, lakini hayo yote Allah ndio anayekuponya. Nini kinakuponya? Mwenyezi Mungu anasema amemuumba mwanadamu fi ahsani takwim, katika umbile bora kabisa. Ametumia neno takwimu, yani kuna kwenye mwili wako kuna vipimo, vipimo, yani umepimwa, umeumbwa kimahesabu. Hata neno lenyewe takwimu, kwani nyinyi Waswahili hamjui? Si mnazungumza huko takwimu? Takwimu zimekaa sawa sawa, eh? Takwimu, takwimu, takwimu ni mambo ya mahesabu hesabu. Mungu kaweka takwimu. Kiasi cha sukari ni hiki, kikizidi anaumwa, kikipungua anaumwa. Kiasi cha joto ni hiki, takwimu hiyo, kikizidi anaumwa, kikipungua anaumwa. Kiasi sijui cha damu, mambo gani hayo, pH na nini, ikizidi unaumwa, ikipungua unaumwa. Na siku zote uko katika standard hiyo, bila kuhitaji daktari. Vitu vimejipanga tu vyenyewe na vipimo vingi. Sasa kinachokuponya wewe unayeshambuliwa na maradhi, vijidudu hivi viko kwenye hewa, viko kwenye maji, viko kwenye chakula tunachokula kila siku tunavila, vipo kila mahala na sehemu nyingine, hata sehemu kavu hivi unaiona hii, kumbe vipo, ukishika hivi umeondoka navyo. Na mnakumbuka wakati wa COVID-19 kila saa watu wanaambiwa wanawe, watu wanatawadha bila ya kuswali, wanaume mkalazimishwa kuvaa niqabu hapa. Mwenyezi Mungu kaachia tu vidudu vyake hawa vimesahau, hebu kawashughulishe we COVID, kawashughulishe wanikumbuke tu. Tunaswali hapa, we tusikaribiane, swali hapo, swali hapo, swali swala hiyo haijawahi kutokea. Mwenyezi Mungu amekuwekea kinga hizi hatari zote, kakuwekea kinga. Nende haraka haraka, muda wangu hautanitosha sana. Hii darsa nzito, darsa ndefu. Nikihitaji kutoa darsa hili watu waje tufanye lecture ya masaa mawili, masaa matatu, lakini hata tukiwaita hamji, tutatumia hizi hizi saa za hutuba hizi mnazokuja kwa lazima hizi, tueleze eleze. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu akakupa ngozi. Yaani binadamu ajue kama ile ni ngozi, ile ni nguo moja tu limevishwa bwana. Na ukitaka kujua maneno yangu ni kweli, waulize wachuna ng'ombe na wachuna mbuzi. Mtu anayechuna ng'ombe vizuri au mbuzi anatoa ngozi moja analitandika pale. Basi tukimwambia hebu mchune huyu jamaa, anakuchuna vizuri, ni nguo moja kama analiweka hapo, hiyo hapo ngozi yake moja tu. Allah kaiweka hiyo. Kwa hiyo vidudu vyote hivi vingi vinazuiwa na ngozi, vikija haviwezi kuingia ndani kukudhuru, vinasubiri uumie. Ukichubuka tu ndio vimekimbilia pale, vimepata mlango, ndio unakuta sijui donda limefanyaje, sijui donda lime nini, mara umeweka maplasta, mara nini. Ngozi, nywele, unaona tu na nywele. Hii ngozi saa nyingine hii inakuzuia, lakini kuna maeneo mengine malaini sana Mwenyezi Mungu anaongeza na nywele. Maana vingine sasa hata kupenya kwenye nywele haviwezi, na vingine virusi vikikaa kwenye ngozi, nywele, ule unywele ukiwa unatoka hivi basi vinasukumwa nje. Nywele pia ni kinga, na ndio maana imekaa maeneo yanayoshambuliwa haraka. Hiki kichwa hiki ndio kina ngozi nyembamba kuliko sehemu zote, ni kichwa. Yaani ukigonga tu, kamgonge mtu mwenye kipara na kokoto uone, yaani anatoboka mara moja tu. Sasa hii ni sehemu laini, inashambuliwa haraka. Ukitaka kujua sehemu hii inashambuliwa haraka sana, waangalie watoto wadogo ambao hawatunzwi, ndio unakuta wametoka mashilingi shilingi. Kwa nini wanakimbilia kichwani? Hapo ni laini sana ngozi.
Jasho. Ukitembea unatoka jasho. Unajua ile jasho ni kinga ile. Alafu linatoka na chumvi chumvi. Sasa wewe mwili wako umekuwa uvinza. Hii chumvi inatokea hapa. Chumvi inatoka toka, basi vidudu vikija, chumvi ile inawadhuru, vingine vinakimbia, vingine vinakufa. Vikifa vile sasa ndio unatembea na maiti. Usipoenda kuoga ndio unanuka sasa. Kibeberu, manake maiti wale wameoza unao. Paka hana fitra hiyo. Jamani, paka anaoga, paka anapiga mswaki. Paka haogi na hapigi mswaki na hanuki. Kamuulize paka wako, wewe miaka 6 yote hujaoga, hunuki wala nini, nyau nyau nyau, unamshikashika wala hanuki. Binadamu akae siku 4 hajaoga, anatembea na maiti wake kwamba tembea amekufa huku, lakini unanuka. Katika fitra, kunyoa nywele za makwapa, kupunguza ndevu nini, Mtume ametufundisha hivi. Uko mbali, muda hautoshi. Sasa kuna sehemu zilizokuwa wazi, mdomo uko wazi, wadudu wanaweza wakaingia kupitia mdomoni. Kwa nini hawaingii? Mate yana enzymes ambao ni sumu kwa wadudu wengine, wakiingia wanakufa. Mate haya mate, yaani wewe kama vile mate ya cobra ni sumu kwako, na wewe mate yako ni sumu kwa viumbe vingine, na vingine vinafia. Umelala unakoroma, vinaingia vinakufa hapo. Ukiamka asubuhi maiti wananuka huku, sharti ukapiga mswaki. Washarti hapo. Masikioni kuna nta huko, kuna vitu vina ladha chungu vikali kweli kweli. Hivi siku zote wadudu wasiingie huko, wewe una nini? Ukitaka kujua wadudu huwa wanaingiaga huko, kufa. Yaani ukifa hapo wanaingia kama kwao, kuingia na kutoka, wanaingia. Lakini ukishakuwa hai tu, kinga unayo. Leo lazima tuelewane hapa. Puani huku umetengenezewa vinyweleo, vimepita kwenye njia ya pumzi. Vinyweleo kazi yake kunasa vijidudu vitakavyoingia. Kuna wengine tena wamejaliwa vinyweleo vinatokea puani, utadhani ana ndevu za pua. Machoni huku kuna machozi. Madaktari waliosomea macho wanakuambia machozi ni kitu cha ajabu sana, kinashinda hata sulfuric acid. Ukitaka kujua hiyo, wewe miaka yote hii michanga ingie chumbani, ingie kwenye viatu, ingie sijui uvunguni, ingie wapi, lakini machoni isiingie. Miaka 20 yote. Na kakiingia kapunje kamoja tu, unakuta mtu anajipikicha hivi. Na sisi tulikuwa tunafundishwa hivi, mchanga nenda pwani, ukirudi nenda msikitini, unajipekechua we. Lakini saa nyingine unachoka, unakaa tu sasa hivi, nishachoka bwana, kuna mchanga huku kipunje. Lakini ukishakaa baada ya muda ukiamka hakipo, kimeenda wapi? Ndio wanakuambia machozi yanayeyusha punje ya mchanga, halafu hayayeyushi jicho. Ndio maajabu. Makamasi haya ni neema tu. Wewe umejaa makamasi huku, yale yanayotoka yanatoka kwa sababu yako huku ndani, yanafanya kazi yale. Kwenye joints humu kuna uteute tu, mucus. Kazi yake pia ni ulimbo wa kunasa wadudu. Kwa hiyo ukisikia huku unawashawasha huku, ujue ndani huko kumeingia vidudu. Kule kuwashawashwa kunakuonyesha huku sasa kitu shida. Sasa kucha hazifiki puani. Mwenyezi Mungu akakupa neema ya kupiga chafya, utajikuna kwa chafya. Alafu yale makamasi yaliyowanasa wale jamaa yanatoka huko. Ukiwaangalia watoto ndio tunaona inatoka kama baluni la birthday. Ujue na wadudu pale wanakuwa wametoka. Huku tumboni kuna wadudu wanaitwa gut microbiota. Hao wadudu ni bakteria unao huku, wana wivu wao, wako ndani huku, wanakula kile unachokula. Sasa uzuri wao hawataki kushare. Kwa hiyo wakija wengine wanawashambulia, nyie mmefuata nini huku? Wewe ndio unapata nafuu. Kuna antibacterial peptides, ni proteins zinatambua Na kushambulia vyovyote vya kigeni ambavyo viko ndani vinaingia, vinaweza vikakuletea madhara. Bado kuna immune system, mfumo wa kinga, ni network ya seli na tishu zote pamoja zimekaa kukukinga wewe na haya mapathogen yanayoingia. Mungu kaweka takwimu yake. Kwa hiyo hapa ndio utaielewa aya aliyekoti Mwenyezi Mungu pale Allah anaposema wa idha maridtu fahuwa yashfin, wewe kila saa ni mgonjwa, una maradhi unatembea nayo, Allah anakuponya kwa njia hii. Vitu vyote hivi, njia za kutoa pathogens hao wakishaingia, ndio hayo mafua kama nilivyokuambia. Kiumwa na mafua ujue ni neema, ni maji tu inakutoka. Wanatolewa wale, yaani wale wananaswa hapo wanatoka, ndio mafua inakutoka, unakasirika, lakini unatakiwa ushukuru. Kutapika, wewe ukishaingiwa na kitu ambacho hakifai, basi kichefuchefu kitakuja, mwili utakuwa unatoa maji kuflash vile vitu ndio vinatoka hapo hapo, unakwenda unaharisha. Ukiharisha kutoka huko ushukuru. Tatizo visizidi tu kuharisha na kutapika mpaka maji mwilini yakaishi, ndio hapo inabidi tukaongeze maji. Lakini vile unapoharisha, unavyotapika ni neema, vinasafishwa. Mwili una system ya kujisafisha. Usidhani una flash choo tu, na mwili huo unajiflash. Kwenda haja ni neema. Mtume ametufundisha ukienda kule, ukishatoka kule useme nini? Ghufranaka Allahumma alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Hii ni statement ya kisayansi sana. Unamwambia Mwenyezi Mungu umwombe maghfira ambaye amekuondoa adha, alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ambaye ameniondolea mimi adha na ameniafu. Hivi hii adha unayoondokana nayo baada ya kuchuchumaa hapo au kukaa pale, vitu vikatoka huko, huoni adha imeondoka? Au adha hii hamjaipata inayozungumzwa katika dua hii, adha alladhi adhhaba anni adha, unaitaka wewe ingia kwenye basi alafu konda na dereva wake wana roho mbaya, ushashikwa sasa. Vitu vishafika kwenye nyama nyekundu, vinataka kutoka, unapiga mark time, bwana naombeni msimame kidogo. Ah, wewe kamua baba, kamua baba, dereva anaondoka. Adha ile hujawahi kuipata. Alafu adha yenyewe ni kwamba unakwenda chooni, umekunywa maziwa meupe, unaenda kutoa kitu kama maji tu hivi, unywe maziwa yako toa, alafu unaenda haja ndogo, unaona maziwa hayo yanatoka. Wewe si uteni, jamani, nini yametoka maziwa? Sasa ndio uliokunywa. Ah, itakuwaje mtu akojoe maziwa? Sasa kinachotokea huku ndani mpaka yasitoke maziwa, umekula sembe lako alafu kalitoe sembe hivyo hivyo, lakini vitu vinatoka vizuri. Ukiangalia unasema ana afya. Usiwaone wale kina mama wale hawaoni kinyaa wanapovua watoto wao nepi au pampers. Wewe ukipewa katoto unakashika hivi kwanza, vile kanapocheza cheza kama vile unakaumiza. Sasa hakajaanza shughuli, kakianza hapo, mchukue huyu, hey, nimchukue nini? Alafu mama maksudi yake anakivua nepi pale pale, unaangalia anapokivua nepi, hakunji pua wala nini tena, ndio anashika kabisa, kizuri hiki, haumwi mwanangu, kizuri hiki. Akishaona mtoto anaumwa huyu, kwa nini acha kijani kijani hiki? Hebu kiangalia, basi. Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Mzunguko wa damu, leo tutatoa damu pale. Mzunguko wa damu pia ni kinga kwako. Yaani damu ingekuwa inakaa mwilini kama uji kwenye bakuli, alafu wadudu wameingia hapo, ungefanyaje? Lakini inazunguka, na vijana wetu tunafundisha, inapita kwenye moyo, inasafishwa, huku damu safi, huku damu chafu, huku damu safi, huku damu, inasafishwa tu. Nani anayefanya mambo haya? Alafu na hii damu hii, ushawahi kusikia kuna mara kuna kiwanda cha damu? Damu sinaenda kununua tu pale. Azam siku hizi wanatoa chupa za damu. Ushasikia hiyo?
Siri ya Mwenyezi Mungu. Hivi kungekuwa na kiwanda cha damu huko artificial, hawa madaktari wangetufuata hapa leo kuja kutoa damu zetu? Wamekuja kwenye damu pale ilipo, alafu cha ajabu ukifa hatuioni, sijui inaenda wapi. Subhanallah, hiyo damu inasafisha, inakutoa. Nimalize hotuba yangu ya kwanza kwa dalili. Saa nyingine sasa unakuwa na dalili tu za kukuonyesha kwamba wewe una tatizo. Zile dalili ni muhimu sana. Dalili mojawapo, labda nitoe dalili ndogo, kuwashwa. Yaani sehemu unasikia inawasha, mikucha tena, unajua kuna vitu pale mwili unakwambia kuna kitu hapo sio cha kawaida. Tena sehemu nyingine wala usione, mgongoni na maumivu. Mwenyezi Mungu akakupa neema ya maumivu. Yale maumivu yanakupa ni alarm system ile inakwambia hapa hapako sawa, fanya mpango upashughulikie. Mfumo wa ndani ushazidiwa, unaumwa. Nikwambie, tungekuwa hatuhisi maumivu. Kwa mfano, ukigusa moto hivi unakimbiza mkono kwa sababu ya yale maumivu ya kuungua, yangekuwa hayapo yale. Alafu ndio ushaweka mkono sehemu ina moto, hujui kama unaendelea bwana, basi tukaenda kule, mkono unaisha tu. Ukishtuka hali imeungua, mkono uko huku. Maumivu ni neema. Usijisifu kwamba huumwi. Pengine una maradhi ndani, alafu hujui yule anayeumwa anawahi kuyatibu. Mambo yote haya sio ufundi wa binadamu. Haya yote niliyoyataja hapa sio ufundi wa binadamu, wala sio ufundi wako wewe, wala wa mtu mwingine, hata aliyekuzaa hana ufundi huo. Nani ameweka mambo haya? Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadi fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alima fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha. Enyi waumini wenzangu, tumuombe maghfira Mwenyezi Mungu katikati ya khutba mbili, kwa sababu imesisitizwa kwamba maghfira huwa yanakubalika sana muda huu. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Na wahusieni tena enyi waja wa Allah, kama ambavyo nahusia nafsi yangu, tushikamane na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuachane na makatazo yake, tuzitambue neema zake na alafu tumshukuru. Nimeongea mengi, lakini hayo kwa muda wangu huu ni machache. Kama ningesema niongee mengi, tungeongea mengi sana. Nilipokuja nilikuta ustadhi wangu hapa anasoma Qur'an, na akasoma aya moja inasema, lau kama miti hii, misitu yote, miti yote hii unayojua ingekuwa ni kalamu. Aya aliyoisoma leo kabla ya sisi hapa. Kama miti yote ingekuwa kalamu, miti yote unayoijua wewe duniani ichongwe iwe kalamu, alafu bahari unavyoijua ongezea bahari saba, alafu zote ziwe wino, halafu ziandike maneno ya Mwenyezi Mungu. Anasema miti hiyo, hizo kalamu zote zingeisha na wino ungeisha, lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yangekuwa hayajaisha. Kwa hiyo Hata hii Qur'ani hii ni mukhtasari comprehensive, umetengenezwa kwa saizi yako wewe binadamu. La sivyo, kama Mwenyezi Mungu angeweka maneno yote, basi huo msahafu ungekuwa kama hii nyumba. Na ndio maana kuna aya ambazo zinakuelekeza kwenye aya. Yaani Qur'an nakwambia hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, lakini nakueleza kwenye aya zinazokuzunguka huko. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hakika katika kuumbwa tuna mbingu na ardhi na katika kubadilika usiku na mchana, kule kuna aya kwa wenye akili. Wenye akili aya hii inawaongoza kwenye aya. Mtu afikie kwamba akigeuka hivi anaona aya, akigeuka hivi anaona aya za Mwenyezi Mungu, akiweka chakula chake mezani pale anaona aya za Mwenyezi Mungu, akiona maji anaona aya ya Mwenyezi Mungu, akiona wanyama anaona aya za Mwenyezi Mungu. Kila mahala ndiko tunakotakiwa tufike. Sasa katika haya kuna mengi, naongea yaliyo machache, enyi waumini, mpate kujua Allah anatuponya vipi. Kuna mambo ya ziada baada ya haya niliyoyataja ambayo tunaambiwa sasa na hawa wasomi, madaktari wanaotujua, ili uwe na afya nzuri ufanye mambo haya. Mengine tumeambiwa na Mtume, lakini kwa sababu Mtume mwenyewe hata hatumsikilizi, ndio tunasikia kwa watu wasomi. Haya, twende huko huko kwa wasomi, mambo gani niyafanye ili niwe na afya nzuri? Healthy diet, kula vizuri, chakula kizuri. Unaenda kuambiwa na daktari wakati Mwenyezi Mungu alishakwambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri vizuri tulivyowaruzuku. Umeshajiuliza vizuri vipi? Mwenyezi Mungu ametaja vitu vingapi ambavyo vinakufaa, lakini huoni, unajichagulia mwenyewe. Unakuta mtu msomi kasoma mambo haya, anajua vyakula vizuri ninavyotakiwa kuwa navyo nyumbani ni hivi na hivi na hivi. Friji langu niweke humo nyanya zilizotoka shimoni Kariakoo na nini nini, juisi alizotengeneza mke wangu nini na nini. Lakini unakuta msomi huyu kwa vile keshasoma, friji lake kalijaza makemiko, mavyakula ya makopo yametengenezewa huko bandarini, samaki pia wa makopo. Wewe pale feri wewe upaelewi, samaki wa kopo, maharage ya makopo, nini za makopo, majuisi ya makopo yamewekewa maji. Yaani ukiangalia friji lake limekuwa periodic table. Friji limekuwa periodic table, kajaza makemiko, alafu ndio msomi wewe. Na wewe ukiona mwenzetu anafaidi, anafaidi nini? Kajaza uchafu mle. Nenda zako kwa mama ntilie, atakupikia chakula kizuri na nazi ya kuvunja na kukuna, sio nazi ya kipaketi. Healthy diet, tuleni vizuri. Regular exercises, mazoezi ya mara kwa mara, ndio tunavyoambiwa huko. Alafu ukiambiwa unadhani haya ni mambo ya kizungu, wakati Muislamu unafanyishwa mazoezi ya mara kwa mara. Wewe kwa lazima, kwa hekima. Hii swala hii ni regular exercise. Swala hii. Wewe unadhani huku umekuja hapo umerukuu, Mungu anafaidika na kuinama kwako wewe? Na ukitaka kujua swala ni mazoezi mazuri, japokuwa ni madogo, yani hatuchukui yale mazoezi kama kuwa champion, kwamba uwe kama Tyson na nini. Mwili wako tu uwe flexible. Ukitaka kujua hii, rafiki yako haswali, na siku hiyo kajichanganya, amekuja kuswali Idi. Siku zote haswali, yuko kiwanjani na yeye kwenye Idi. Mwangalie kote atakwenda, mwangalie kwenye tahiyatu. Wakati watu wamekaa tahiyatu wamenyoka hivi, yeye lazima atokeze mbele. Anatetemeka hivi, huyu imamu hatoi salamu huyu. Ndio utajua kwamba hii swala ni mazoezi mazuri sana. Hapa kuna wazee hapa. Kuna wazee hapa. Lakini utashangaa hawa wazee kwa sababu wanaswali kila siku, tuna viatu tumeweka kule. Sasa tungetegemea na magongo ya wazee tuyaweke mahala mikongojo. Mbona hamna mikongojo hapa? Kwa sababu wanaswali hawa. Nenda kawaangalia wazee wasio swali, kesha staafu. Harukuu, hasujudu, yeye akiamka asubuhi kakaa, anapiga miayo, anaenda chooni anakaa. Choo pia anataka cha kukaa.
Akiamka anaenda mezani kakaa, anakunywa chai kama, anaingia kwenye gari kakaa, anaamka, anaenda ofisini kakaa, yaani kukaa kuamka, kukaa kuamka, kajaliwa kidogo kalala. Nenda kamwangalie, likishazeeka tu nakuta yuko hivyo, umestawi na miguu mitatu. Swala hii. Na wenye nguvu za kiume huwa wanaamka alfajiri, kwa sababu minal mu'minina rijal, katika waumini kuna vidume. Sasa wake zenu wanaona kidume utakuta kimeamka, maji ya baridi cha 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 cha, hicho kinaenda, baada ya kusikia tu salatu khairu minan naum. Sasa wale wasiokuwa na nguvu za kiume, yani hawawezi hata kusukuma blanketi. As-salatu khairu minan naum, anageuzia huku, an-naumu khairu minas salati. Hana nguvu ya kiume hata kusukuma blanketi, nende nikaswali, vidume vinatoka, yeye kakaa pale, alafu anajiita mwanamume. Nikimuuliza hapa imamu, wanaume wangapi wanakuja hapa asubuhi? Tashikana uchawi hapa. Basi ndio hivyo, ukweli huo unaumaga, umieni hivyo hivyo. Reducing stress, adequate sleep, lala. Madaktari wanatuambia lala upate usingizi wa kutosha. Hivi huyu daktari ndio kaanza kuambia wewe ulale? Unatakiwa ulale Sheikh. Mwenyewe aliyetuumba anatuambia waja'alna naumakum subata, na tukajalia usingizi wenu ndio uwe pumziko. Subata ndio hiyo hiyo sabti, ndio hiyo hiyo sabato, kama hamjui. Sabato maana yake siku ya kupumzika, si ndio? Subata. Sasa sisi hatuna sabato. Si unaona leo Ijumaa leo mnaambiwa watu tawanyikeni mkafanye kazi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Wenzetu wamepewa Jumapili na sisi tupewe Ijumaa. Ufanye nini? Kwenda kafanya kazi. Sabato yako usiku. Lala. Waja'alna naumakum subata. Ukifika pale sema maneno hayo. Alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Naamka. Lakini wakati wa kulala tunasemaje Waislamu? Nimesahau kidogo. Allahumma bismika amutu wa ahya. Ni swala hiyo. Hiyo ni swala. Muislamu anasali kwa swala, ana swala, anaingia chooni kwa swala. Swala ni yale mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Nataka kujua tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, swala na swala ni ile subhanallah, alhamdulillah, ghufranaka Allah, hiyo. Kwa hiyo mtu akiamka, wewe angalia kaamkaje. Akishasema alhamdulillah, subhanallah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, sasa Muislamu kaamka. Lakini mwingine kumekucha huyo anakurupuka. Tukienda pale kwenye daladala tutamjua Muislamu. Akiingia atakwambia subhanalladhi sakhkhara lana hadha, sivyo? Asipoitaka anapiga ile ya Yunus, bismillahi majriha wa mursaha. Kaka mwingine, nimewahi siti, nimewahi siti, nakwenda wapi wewe fala? Kwa hiyo tunasema kwamba hii ndio Uislamu, adequate sleep, reducing stress, kuondoa msongo wa mawazo. Kuna njia gani ukienda kwambia ili uondoe msongo wa mawazo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hapana bwana, sisi Waislamu wameshatuambia ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Hakuna kitu kikubwa cha kuondoa stress kama kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukiwa na Mwenyezi Mungu huwezi ukasema nina tatizo, utasema kuna tatizo. Unajua ukisema nina tatizo, yaani unatembea nalo, nina tatizo. Wewe usiseme nina tatizo, sema kuna tatizo, alafu liweke pembeni pale, nitalishughulikia baadaye insha Allah biidhnillah. Unafanya mengine. Sasa additionally ndio hizo chanjo tunaletewa na dawa. Yaani daktari hapa anakuja mwisho, dawa imezidi dawa. Na hata huyu daktari naye alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametumbia madaktari, lakini huyu daktari naye anayekupa dawa, ile dawa zenyewe ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alishasema kwa kila maradhi Mwenyezi Mungu ameyatengenezea dawa, ni nyie tu wataalamu wenu wanajua vipi. Na hizo dawa ukizifuatilia, hiyo miti inayokupa dawa kaiumba nani? Hao wanyama na wadudu wanaokupa dawa kawaumba nani? Hayo madini ambayo mnachukua huko dawa kazi, na utarudi tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwishoni huyo daktari mwenyewe naye anayekutibu kaumbwa na nani?
Yaani mpaka daktari naye utasema alhamdulillah rabbil alamin. Na namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumbia hiki kiumbe japokuwa kilevi. Kiumbe kilevi alafu akakipa ruzuku ya elimu na ufahamu. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Ruzuku ya ufahamu kampa mlevi. Anakuja anaua nini? Kiuno, kiona kaa hapo. Vua nguo. Ndio neema zenyewe hizo, wewe mwache na madhambi yake, lakini Mungu ana watu wake. Hutaki kunitumikia mie, utawatumikia waja wangu na watasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo nani kiumbe cha Allah, na ndio maana utakuta bingwa wa figo, unaambiwa daktari yule bingwa wa figo, siku ya siku nasikia bwana yule daktari kafa. Kafa. Kafa na nini? Kwa figo. Kwa figo naye kafa kwa figo. Wa idha maridtu fa huwa yashfini. Na mengi ya kuambia, lakini muda umeisha. Kwa neema hii ya Uislamu hatuna budi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni amri hii, ni amri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana masahaba, hususan wale wakhalifa wanne. Allah awape kheri nyingi, Mwenyezi Mungu awape rahma nyingi sana maimamu ambao wamefanya kazi kubwa kutufundisha Uislamu na kusambaza, awape rahma na amani kubwa mashekhe waliotangulia, mashekhe wakubwa na maustadhi ambao wamesambaza kazi ya Mwenyezi Mungu, na mashekhe waliokuwa hai leo na maustadhi wetu. Mwenyezi Mungu awape afya ili waendelee kusambaza neema ya Uislamu kwa watu wengine, na sisi tusahau kujiombea. Ud'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar fa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.